Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Diamond leo ameamua kuichafua hali ya hewa mara baada ya kuamua kula jino kwa jino na Air Tanzania. Nazungumzia wamiliki na wasafirishaji wa mamlaka ya ndege na usafirishaji hapa nchini Tanzania, ambao inasemekana ya kuwa waliweza kuikatisha safari yake ya mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 12, yani siku ya jana 2018, na kuamua kumruhusu Diamond aweze kuitumia ile safari yake kwa siku nyingine ambayo ni siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 17 mwezi wa 12 2018. I mean siku hii ya leo, sio siku kama nilivyotaja hapo before. Sasa mziki ulipoanza ni hapa ambapo HB has been inahitaji ni kuinform right now. Cha kufanya tu, hebu tuende hii short break ikaweze kuchukua nafasi, lakini hakikisha tu umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe ili hii habari iwe ni sehemu ya maisha yako. Right that way. Tuungane tukasubscribe, then I'm gonna be back to you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Air Tanzania wameamua kuandika waraka mrefu mzito, ujumbe mkali kwa Nasibu Abduli pamoja na Watanzania wote waweze kuelewa juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye swala ambalo Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz aliweza kurekodi video ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa pale uwanja wa ndege na akiwa analalamika na mmoja kati ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwenye hili shirika la Air Tanzania. Naomba nikusomee waraka mrefu zaidi hapa, itabidi uwe makini na usikilize tu, hamna namna, ni da hivyo yani. Naomba niusome kutokea Air Tanzania report ambayo ameweza kuiandika siku ya leo kupitia hapa ndani ya HBTV. Ufuatao ni ufafanuzi dhidi ya mamlaka ya Air Tanzania juu ya malalamiko ya kuachwa kwa abiria Isaac Nasibu almaarufu kwa jina la Diamond mnamo tarehe 16 Disemba 2018, na hii ilijitokeza katika uwanja wa ndege wa Mwanza, yani ndege ambayo ilibidi mbebe ilikuwa ni ndege TC 103 ambayo ilikuwa inasafiri kutoka Mwanza to Dar es Salaam. Kampuni ya ndege ya Tanzania imepokea taarifa kupitia mitandao ya kijamii ambayo kuna wadau mbalimbali ambao kila mmoja alikuwa anaonyesha kwa namna yake kile ambacho kilikuwa kinaendelea, mpaka ikafikia hatua na sisi tukawa tumeipata hiyo habari na moja kati ya video ambazo zilisambazwa kupitia swala la media especially Instagram, na ilikuwa ni dhidi ya kuachwa kwa abiria anayeenda kwa jina la Isaac Nasibu almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz, ikiwa ni tarehe 16 ya Disemba 2018 katika uwanja wa ndege wa Mwanza.
Na hii ndio ndege yetu ya Tanzania bana. Nakutana na mtu kama huyu anakuzuia, usinizuie mkono bana, toka bana. Anakuambia tumechelewa, ndege yako, tiketi yako inauzwa. Alafu watu wengine ndio maana mashirika yanawashindaga ya Tanzania. Meneja yetu ya Tanzania sio wa Mwanza. Watu mnakuja hapa mjachelewa, tiketi zenu zinauzwa, wanauziwa watu wengine kwa sababu ya tamaa ya hela. Shirika haliwezi kwenda hivyo, ndio maana shirika linawashindeni. Shirika kidogo mnapewa dhamana, mnauza tiketi za watu.
Mara baada ya taarifa hizo kuweza kusambaa, uongozi wa kampuni ya ndege umefanya uchunguzi wa haraka wa malalamiko hayo na kubaini mambo yafuatayo ambayo ungana na HB Has Video naweza kusomea like this way. Direct iko namna hii hapa. Abiria Isaac Nasibu mwenye tiketi namba 197 ya 2400458865, hiyo ikiwa ni namba ya tiketi ya Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz wa kampuni ambaye alikuwa anaifanya ama ya kampuni kutoka kwenye shirika la ndege la Tanzania ambaye alikuwa anafanya safari yake kutoka Mwanza to Dar es Salaam kwenye namba ya ndege ambayo ni TC 103 ya jioni tarehe 16 Disemba 2018.
Kwa kawaida abiria hutakiwa kufika uwanjani masaa mawili kabla ya ndege kuruka. Na ofisi yetu ya Mwanza ilifungua dirisha kwa ajili ya kuwahudumia wateja, yaani wasafiri, majira ya saa 11:45, na mwisho wa siku tukawa tumelifunga ama kufunga hilo dirisha majira ya saa 2 kamili za usiku. Ndege hiyo iliruka kutoka Mwanza na kuja Dar es Salaam majira ya saa 2:45 na ikawa imefanikiwa pia kufika Dar es Salaam mnamo majira ya saa 4 kamili za usiku. Kutokana na kumbukumbu ambazo zimepatikana kupitia vyanzo mbalimbali vikiwemo CCTV cameras ambazo zimezunguka uwanja mzima wa ndege ambao unapatikana kule Mwanza, tunazungumzia uwanja wa ndege wa jijini Mwanza, inaonyesha kuwa abiria tajwa hapo juu alifika majira ya saa 2:15 ambapo dirisha lilikuwa tayari limeshafungwa. Hivyo basi, kampuni inapenda kutoa fafanuzi kuwa abiria huyo alifika uwanjani kwa kuchelewa na hivyo kuzuiliwa na mamlaka zinazosimamia uwanja kwa mujibu wa taratibu na sheria ambazo inabidi zifuatwe. Vile vile mteja wetu amelalamika kuhusu kuuzwa kwa tiketi yake na abiria wengine. Jamani, mambo yako namna hii hapa siku zote. Kampuni inapenda kutoa ufafanuzi kwamba tuhuma hizo sio za kweli kabisa, kwani tiketi za kampuni yetu zinamruhusu mteja wetu kuweza kutumia tiketi yake ambayo haijatumika kwa siku nyingine ambapo atakuwa tayari usafiri nasi. Hata hivyo, mteja wetu alilalamika na ameiomba kampuni yetu kuweza kutumia tiketi yake siku ya leo mnamo tarehe 17 ya mwezi wa 12 2018, na sisi tumekubali kwamba atatumia hiyo tiketi mnamo siku hii ya tarehe 17 mwezi wa 12 2018 vile vile. Kampuni ya ndege Tanzania yaani ATCL imesikitishwa na tuhuma pamoja na malalamiko ambayo yametolewa na ndugu Isaac Nasibu na wenzake kupitia video waliojirekodi na kuirusha kwenye mitandao ya kijamii, wakati kampuni inazo taratibu na namna za kuwakilisha malalamiko pindi mteja asiporidhika na huduma zetu. Kupitia ufafanuzi huu, kampuni inapenda kutoa wito kwa wateja wetu kuzingatia muda ambao umeonyeshwa katika tiketi zao ili kuepuka usumbufu usio na lazima. Na kusainiwa, ikawa imesainiwa mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mahusiano kwa niaba ya management ya kampuni ya ndege Tanzania. Kama hivyo, ATCL imeandika ujumbe mrefu zaidi kupitia barua ambao ameamua kuiwakilisha kama unavyoiona kupitia hapa HBTV. Mimi nadhani tumekuwa pamoja na umesikia kila kitu ambacho kinaendelea, right? Yes, like that way. Sasa naomba nikuhamishe hapo, nikupeleke kwa upande wa Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond, ukasikilize ni nini ambacho kwa upande wake yeye amekiandika. E bwana, ni vita hii, yani ni ugomvi ambao da hatutaki kukupa ya time, lakini ndio hivyo, inabidi tu report kama ulivyo na you deserve to hear, au sio? Inabidi msikie kile ambacho pia kinaendelea duniani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz ameandika maneno yafuatayo. Naomba nisisitize kuwa siku ya jana tarehe 16 mwezi wa 12, mimi Nasibu Abdul Juma Isaac nilipokuwa ninasafiri kutokea Mwanza sikuchelewa ndege kabisa. Nilifika muda ambao ulikuwa ni sawia na kama usafiri wa ndege za ndani unavyotutaka. Na kulidhihirisha hilo, nikiwa niko pale, hata kuna abiria kadhaa wengine ambao waliingia nusu saa baadaye kabisa, nikiwepo nimesimama pale pale, na mmoja wa watu ambao waliingia nikiwa mimi nipo alikuwa ni Harmonize_TZ. Kilichotokea sasa ni kuwa mmoja wa watu ambao wanadhamana pale alikuja kusema kuwa siti zetu aliziuza kwa abiria wa Fastjet Kwa abiria watalii wazungu ambao walikuwa pia hawajajua kama waliweza kuuziwa baadhi ya watu ambao pia ni wafanyakazi wetu. Na kikubwa zaidi ni kwamba pia wakati wanauza hizo tiketi, kuna baadhi ya watu ambao waliuziwa hizo tiketi wakiwa ni wafanyakazi wa Wasafi Media, ambao ni wafanyakazi ambao wako pamoja na mimi. Na kuthibitisha tena hili ya kuwa hatujachelewa, alikuja pia mtu kutoka Air Tanzania na kutambulisha kwa jina lake, na mwisho wa siku akatuambia kuwa siti zimebaki mbili tu. Hivyo basi tuchague watu wawili waweze kusafiri na ndege. Kiukweli kwa upande wangu mimi niliweza kukasirishwa na hiki na nikajiuliza, tutachaguaje watu wawili wasafiri, na kama kweli tulichelewa, hao wawili wanawezaje kusafiri? Mimi na wenzangu tulisema kuwa hatuwezi kusafiri tukiwa wawili, tunahitaji tusafiri kama tulivyokata tiketi za kwetu wenyewe. Mimi naomba nitoe ushauri kwa mamlaka husika jamani. Tutambue ya kuwa Mheshimiwa Rais pamoja na serikali nzima kwa ujumla imepambana usiku na mchana. Imeamua kujinyima na kujitoa kwa kila hali na mali, na imehakikishia Watanzania kuwa na sisi tunajipatia ndege zetu, na ikiwa inaamini ya kuwa hiki kitakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitaleta ukombozi kwa nchi yetu. Achilia hilo tu, itakuwa ni sehemu ya vipato ambavyo vitatuingizia kipato kikubwa nchini kwetu. Lakini uwepo wa Air Tanzania tusisahau ya kuwa ni fahari na ni heshima kwa nchi yetu vile vile. Hivyo basi, mimi ninaomba muweze kusimamia vizuri mamlaka yenu husika, na nikiwa kama Mtanzania mzalendo mwenye akili timamu, siwezi tu kukurupuka kusema kuwa jambo hili eti limetokea na hali halijatokea, kwani mimi ni jukumu langu kuhakikisha kuwa ninalinda shirika hili nalitangaza na kuhakikisha kuwa ninawasifia, na wanapopata watu wengine pia kuweza kupita hapa basi waweze kulifahamu, na pia wale ambao wamekosea waweze kuweza kukosolewa vile vile, ili waweze kufanya marekebisho kadhaa ili shirika la ndege liweze kuendelea katika hali nzuri zaidi.
Yetu ya Tanzania bana, unakutana na mtu kama huyu anakuzuia, usizuie mkono bana, toka bana. Anakuambia tumechelewa, ndege yako, tiketi yako inauzwa. Alafu watu wengine ndio maana mashirika yanawashindaga ya Tanzania. Meneja yetu ya Tanzania sio wa Mwanza. Watu mnakuja hapa mjachelewa, tiketi zenu zinauzwa, wanauziwa watu wengine kwa sababu ya tamaa ya hela. Shirika haliwezi kwenda hivyo, ndio maana shirika tunawashindeni. Shirika kidogo mnapewa.
Jamani, iwapo kama mtashindwa kusimamia nafasi zenu, mtakuwa mnamvunja moyo Mheshimiwa Rais na serikali nzima kwa juhudi zake hizi. Hivyo basi, mliopewa dhamana, tunaomba muwe makini na tena msimamie vema, ili tusije tukatia doa ndege zetu ambazo tumejaliwa kuwa nazo. Hicho ndicho ambacho Nasib Abdul ameamua kukiandika kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. Peter HAS BILLION, that's my name, na mimi nakufanya kazi moja tu kuhakikisha kuwa ninaisogeza habari husika punde tu ninapokuwa nimeipata kwa ajili ya wewe kuhakikisha pia unaipata effectively. Endelea kukaa na mimi HB HAS BILLION 24/7 kila inapoitwa leo, na kama huja subscribe, bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama kikengele pia ambacho kitajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe. Tukutane kwa habari nyingine tena hapo baadaye 24/7, muda wote utakuwa na mimi HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike